Tutailinda na kuitetea,
Ushirika wetu we,
tutailinda na kuitetea,
benki yetu
tutailinda na kuitetea,
CRDB we,
tutailinda na kuitetea,
Bima ya afya
tutailinda na kuitetea,
NHIF we.
tutailinda na kuitetea.
Sisi benki ya CRDB leo tuna furaha kubwa kabisa. Ambia habari njema ambayo benki yenu ya CRDB inaileta Bukoba na mkoa mzima huu wa Kagera. Kwetu sisi benki ya CRDB tunaona kabisa jitihada kubwa tunayoitoa kwenye kilimo tunagusa Watanzania waliokuwa wengi, na kutokana na hivyo na sisi pamoja na NHIF tukaona ni kipindi mwafaka cha kuweza kuwaangalia hawa wakulima na kuwapatia huduma bora ya afya ili wanapokwenda kufanya kilimo wawe comfortable, walime, wakipata changamoto ya afya wajue watatibiwa kwa mfuko mzuri tunaosema wa ushirika afya. Kuinunua ile bima, benki yenu ya CRDB itailipia ile bima kwa shilingi 76,800 kwa kila mkulima kwa mwaka mzima. Kila mkulima atalipia 76,800 kwa mwaka mzima. CRDB itailipia ile 76,800 kwa ndugu zetu wa NHIF. Na huyo mkulima atamrudishia CRDB pesa ile ile 76,800 bila riba. Na atarudisha katika kipindi cha mwaka mzima. 76,800 utairudisha ndani ya kipindi cha miezi 12. Na mkulima atairudisha bila riba, na mkulima atailipa kupitia chama chake cha ushirika. CRDB pamoja na NHIF tumeweka makubaliano mazuri ili mkulima asiongezewe gharama yoyote. Kwa ndugu zanguni, kitu kikubwa cha kuangalia ni kuwa bima utapewa ukiwa sasa hivi hauna pesa, kwa sababu CRDB atakulipia pesa. Bima utarudisha ile pesa ya kununulia bima, utailipa kwa CRDB pesa ile ile uliopewa principal, bila kuwa na interest, bila kuwa na riba. Na kama una watoto, kila mtoto mmoja utamchangia shilingi 50,400.
Bila kuwa na afya imara, basi hata masuala mengine hayawezekani, iwe ni shughuli za viwanda, iwe ni shughuli nyinginezo za kiuchumi kama kilimo na shughuli nyingine za ujasiriamali ambazo zinachagiza ukuaji wa uchumi hapa nchini. Ni wazi hatuwezi kufanya lolote iwapo tumekuwa na afya mgogoro. Hivyo naendelea kutoa wito kwa wananchi wote na hasa wakulima ambao wako kwenye vyama vya msingi vya ushirika na chama kikuu cha ushirika cha KCU hapa mkoani Kagera kuhakikisha ya kwamba wanaona umuhimu wa kujiunga na hii inayoitwa ushirika afya hapa nchini. Mnufaika atatakiwa kulipia kiasi cha shilingi 76,800 kwa mtu mzima na shilingi 50,400 tu kwa mtoto ili kupata bima kwa ajili ya matibabu kila mwaka. Narudia tena, mnufaika wa ushirika afya atatakiwa kulipia kiasi cha shilingi 76,800 tu. Huyu ni mtu mzima, kama ni baba au mama katika familia. Lakini pia watoto wanatakiwa kuweza kulipiwa shilingi 50,400 tu katika mpango huu unaoendeshwa na benki ya CRDB kushirikiana na mfuko wa bima ya afya wa taifa NHIF. Viwango hivi vya fedha, ndugu zangu, ni kwamba ni kiasi kidogo sana kulinganisha na gharama ambazo mkulima anapopata tatizo na kwenda kutafuta matibabu katika hospitali kubwa za kati pamoja na hata hospitali ndogo kama zahanati serikali na hata kwenye hospitali binafsi. Unaweza kwenda, mara nyingi tumeshuhudia, unaweza kwenda kwenye hospitali kuweza kutafuta matibabu ukakuta pengine vipimo tu vinakugharimu zaidi ya shilingi 100,000. Kwa hiyo fursa ya kutumia shilingi 76,800 kwa watu wazima, yaani baba na mama, na shilingi 50,400 Kwa watoto kwa mwaka mzima. Hakika huu ni ukombozi mkubwa sana katika sekta ya afya na kuwasaidia wakulima wetu hapa nchini. Na hapa inabidi tu kwamba pengine tutafakari kwamba unaweza kwenda kufanya vipimo. Mara ngapi wamekwenda watu kwenye hospitali kubwa kubwa kama za Aga Khan Foundation, hata Muhimbili National Hospital, Benjamin Mkapa Referral Hospital pale jijini Dodoma na makao makuu ya chama na serikali. Lakini hata huku mikoani kwenye baadhi ya zahanati ambazo ni modern, vituo vya afya, unajikuta pengine gharama za vipimo zinakuwa ziko juu, na wakati huo pengine umeugua na ugonjwa unakuja ni kama dharura, huku mfukoni ukiwa umefuria. Unaweza wakati mwingine ukajikuta unapoteza maisha kwa sababu ya kuwa na msongo wa mawazo. Kwa hiyo shilingi 76,800 kwa watu wazima, yani baba na mama, na shilingi 50,400 ni kiwango kidogo sana ambacho kama kweli Watanzania tunaoishi mkoa wa Kagera na kwingineko nchini tuko serious, tuna kila sababu ya kuweza kujiunga na mpango huu ambao unaendeshwa na wenzetu wa benki ya CRDB kwa ushirikiano na mfuko wa bima ya afya ya taifa NHIF, kuhakikisha kwamba tunakuwa na uhakika wa matibabu, na wakati mwingine hata kabla ya kuugua kwenda kufanya check up tutaweza kutumia bima hizi. Wote tujiunge, na hata ninyi waandishi wa habari, natoa wito kwenu, kama huna bima basi nendeni mkajiunge na mpango huu ili kuhakikisha mnakuwa na uhakika na afya zenu. Tuko pamoja waandishi wa habari, mnanisikia ninachokisema? Huduma hii ni rahisi na haina gharama za ziada kwa wanufaika. Uchumi bora utajengwa na nguvu kazi yenye afya bora. Tunatoa wito kwa wanaushirika na jamii yetu yote kuchangamkia fursa hii muhimu kwa kujiunga na benki ya CRDB, ambapo wataweza pia kupata huduma zote za kibenki ikiwa ni pamoja na mitaji kwa ajili ya uwekezaji ili kuweza kuimarisha hali za kiuchumi miongoni mwetu wananchi.